Anajibu maswali yake Lofty Matambo. Lofty, kama mko tayari, usukani ni wenu.
Na asante sana mwenzangu Fred. Kwa kweli tunaendelea kuomboleza kifo cha mwenda zake Profesa George Magoha katika umri wa miaka 71. Wanasema Waswahili kwamba kifo hakibishi hodi na kifo hakina huruma katu, kinampata mkubwa mdogo, msomi asiye msomi. Safari hii kimempata Profesa msomi tabibu aliyekuwa waziri kutoka mwaka 2018 hadi mwaka 2022, ambaye alikuwa kiongozi msema kweli, msema yote, asiyeyumbishwa na hisia zozote kutoka kwa pande zozote. Na ndio maana kama ulivyotaja kwamba tunaye Bwana Wilson Sossion ambaye aliwahi kuhudumu kutoka mwaka 2013 hadi mwaka 2021 kama katibu mkuu wa chama cha muungano wa walimu nchini KNUT, lakini pia aliwahi kuwa mbunge mteule chini ya chama cha ODM na akajaribu pia kuania kutaka kuwa seneta kule Bomet, lakini hayo hayakufanyika. Zaidi masuala ya elimu anayajua fika, na ndio maana tuko naye hapa angalau tupate mawili matatu kuhusiana navyomjua, kumkumbuka na pia kumwomboleza Bwana Magoha. Karibu sana Wilson katika NTV sasa ndani ya NTV.
Ya, asante sana. Kwanza ningependa kuungana na Wakenya na professors ama dunia ya wasomi wote katika Jamhuri ya Kenya na pia viongozi wa elimu katika Jamhuri ya Kenya na wanafunzi katika Jamhuri ya Kenya kumwomboleza kifo cha ghafla ya Profesa George Omore Magoha ambaye alikufa kwa ghafla jana, na tumeelewa kwamba familia yake imekumbwa na pia misiba inayofuatana, sababu ndugu yake mdogo Profesa Magoha alikufa tarehe 6 mwezi wa Disemba na mwili yake imefika katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo huu ni misiba ya misigo kubwa sana na uchungu kabisa katika familia. Kwa hivyo ningependa kuwasilisha risala zangu mimi mwenyewe binafsi na za familia yangu kwa familia ya Profesa George Omore Magoha. Na mengi sisi wote tunamfahamu Mheshimiwa Waziri Magoha kama kiongozi shupavu. Unajua, kama wewe ni kiongozi na una msimamo, wewe ni bure kabisa. Lakini Profesa Magoha alikuwa na msimamo, whether haikujalisha kama ni sawa ama si sawa, alichukua msimamo na alitoa mwelekeo. Mimi kama katibu, na unajua kazi ya chama na kazi ya mwakilishi ya wafanyikazi ni kuweka ile inaitwa checks of balances kwa serikali, na sana sana kazi yangu ilikuwa kuweka checks and balances, kazi ya Wizara ya Elimu na serikali kwa jumla. Na ningependa kusema kwamba huyu waziri aliweza kuelewa sana kazi yake na uongozi wake katika University of Nairobi, unajua inasifiwa na hata wanafunzi walimwita Buffalo sababu ya njia ya kufanya kazi na pia kuja kwa Wizara ya Elimu aliweza kuthibitisha ile uongozi ambao inatakikana na ile contributions yake tunayajua. Aliyajaribu sana kutoa uongozi inayofaa.
Naam, umetaja kitu kizuri sana kwamba alikuwa ni kiongozi shupavu ambaye alikuwa na misimamo, lakini sijui tofauti yake labda na watangulizi wake kina Henry Kosgei, kina Kalonzo Musyoka, kina Mutula Kilonzo, kina Amina Mohamed, kina Fred Matiang'i, tofauti ya wale na huyu ilikuwa ipi?
Ningependa kusema kwamba kila kiongozi anayo strength yake. Hatuwezi kusema Amina Mohamed alikuwa namna hii, yule alikuwa hivi. Amina Mohamed kama from the background of law was very good in decision making. Huyu Professor Omore Magoha from the world of science alikuwa mtu ya kuelekeza kazi yake empirically vile scientifically vile inafanyika. But I think, nafikiri sitaki kuzungumzia mawaziri wengine, tunazungumzia wasifu ya Magoha na vile alifanya kazi kulingana na vile alivyoelewa we mwenyewe. We kama kiongozi ukishapewa uongozi ni vile unaelewa na vile taratibu ya kazi inafanyika. Na nakumbuka dakika za mwisho mwisho akiwa anafanya kazi katika wizara ni kwa wakati wa hii transition kutoka serikali ya Jubilee kuja kwa serikali ya Kenya Kwanza, aliweza kushirikiana na sisi kabisa. Na alitoa ushirikiano ya kutosha. Kama ilikuwa tufanye mkutano katika ofisi ya Deputy President Rigathi Gachagua, alikuja na watu wake wote. Kama ilikuwa ku brief President State House, alikuja na watu wake wote. Na kazi ya mwisho tulifanya pamoja ni kubuni jopo inayo zingatia mambo ya elimu kulingana na manifesto ya Kenya Kwanza. Hiyo tulibuni vizuri, tukasikizana nani atakaa huko na tukasikizana term ya reference iko namna gani. I think naweza kusema he was a grounded, honest intellectual. Na alisema yeye akitoka kutoka kwa ofisi ya Jogoo, yeye atakuwa katika kliniki yake akisaidia wagonjwa, na tumeona juzi aliweza kuchukua kazi ya kuwa mhadhiri katika University ya Maseno.
Naam, naam. Naam.
Kwa hivyo alikuwa tayari, bado alikuwa na nafasi na uwezo ya kuhudumia Kenya, lakini cha Mungu ni mengi.
Naam. Na yamefanyika.
Wakati ya mtu imefika, tunasema tu pole, na tunafikiri kumbukumbu mzuri ya Magoha ni kwamba tujue ile inaitwa philosophy of leadership. Kwa wale sisi tumeelekezwa, those in performing arts, kuna mtu ambaye anaitwa director ambaye anaelekeza kazi ya kuigiza, na huyo director akishaamua ameamua, kila mtu lazima afuate. Na hiyo mwelekeo ni kama tena ile ya military.
Nafikiri kabla ya kwenda, naam,
Kwa hivyo hiyo skills alikuwa nayo, and wizara kubwa kama wizara ya elimu inahitaji skills aina hiyo.
alikuwa nayo mtu kama huyo.
Kwa hivyo mimi binafsi namsherekea Magoha. Kuna mambo mengi tulisikizana mimi na yeye.
Hapo hapo tu kwa kusikizana.
Kuna mambo mengi tulichukua misimamo tofauti kulingana na ile inaitwa principle, na hayo yote ni kutendea kazi
Labda tutajie
Naam,
jamhuri.
ufanisi tatu tu katika sekta ya elimu ambayo waziri aliweza kuhakikisha kwamba imefanikiwa katika sekta
Nafikiri aliweza kuweka oda katika wizara yenyewe, tukaona utendaji kazi, ile kusembea ilikuwa katika wizara hiyo iliweza kupotea, ile maneno ya mambo ya ufisadi hapa na pale iliweza kupunguka, na pia aliweza kujaribu kusukuma sana huu mtaala mpya, kujaribu kuikarabati hapa na pale. Unajua huu mtaala ni ngumu sana kutekeleza, lakini alijaribu hapa na pale, sisi tukimkosoa, na alikuwa na determination ya kuachieve ile kitu amepewa. Nafikiri hata president akimpatia kazi mbaya, yeye alikuwa anakubali na kujaribu kufanya kabisa haiweze kutekeleza. So kwa hivyo ni
kidogo, mahali ambapo labda alifeli.
mtu kwa kimila yetu, kimila yangu, mtu akishaaga huwezi kusema makosa yake ilikuwa hii na hii. Sisi tunaishi kama wanadamu na sisi ni viumbe vya Mungu na tuna makosa, ndio sisi lazima tukufe, sababu Biblia inasema for all have fallen short of the glory of God. Sisi we are not perfect.
Bwana Sosion, naam,
Sisi si malaika. Kwa hivyo kila binadamu ako na upungufu yake, na yeye alikuwa na upungufu yake na alikuwa na strength zake, na aliyatenda yote katika University of Nairobi, na University of Nairobi katika global standing imekuwa ranked among the top universities.
nafikiri unasema vizuri. Naam,
Alitenda yake katika Exam Council, aliweza kuzuilia maneno ya wizi ya mitihani na alitoa uongozi ile naweza kusema ilikuwa inafaa katika wizara ya elimu. Hayo tu tunaweza kusema, lakini sisi mtu akisha Akishaaga dunia hatuwezi kutangatanga na kutangaza kwamba upungufu yake ilikuwa na hii. Tunashukuru Mungu kwa maisha ya Magoha na ile kazi mzuri alitenda akiwa katika hii dunia.
Magoha aliishi.
Na Mwenyezi Mungu,
Waswahili Bwana Sossion wanasema kwamba mwenda zake asengenywi ni vizuri na hasemwi, lakini umetaja mtaala wa CBC na nafikiri katika nukuu na hafla mbalimbali ulikuwa mstari wa mbele sana kumkosoa na kupinga kwamba alileta mtaala wa CBC labda kupitia mlango wa nyuma bila kuwahusisha wadau wote. Misimamo yako ilikuwa ni ya heri katika mfumo wa elimu, manake mwenyewe alikuwa anataja kwamba mnaingiza siasa pale. Je, mlisuluhisha haya mambo mkaelewana kabla ya mwenda zake kuondoka, ama unalizungumziaje hilo la msimamo wako kwamba CBC haikufaa?
sisi mtaala ya CBC haikuwa ya Magoha, na alipata kama inatekelezwa katika wizara, na kulingana na kazi yangu na kulingana na utafiti ile tumekuwa tukiifanya na kulingana na lengo ya Jamhuri ya Kenya kuwa nchi huru, nilisimama na bado nasimama, na siwezi kukubali kwamba tulete ile curriculum inaitwa cut and paste na kuwa prescribed kutoka kule nje na tuweze kufuruga ile tunayo bila kufanya ile inaitwa evidence based decision. All decisions lazima iwe evidence based kupitia research, na ndio hili jopo liko linafanya kazi sasa. Imekubali kwamba kuna shida mingi, huo ndio ukweli, na tunasema kwamba katika Biblia, speak ye the truth and the truth shall set you free. Kama waziri fulani ameelekezwa kufanya kazi fulani na hiyo kazi haifai, kama uongozi wa chama ama kama kiongozi na mwakilishi ya wafanyakazi lazima niseme. Mpaka hata kwa sasa msimamo yangu bado ni ule ule, lazima tuwe na mtaala ambao inafaa Jamhuri ya Kenya, na ni sisi wenyewe tunaweza kutengeneza, na ni ile economy inaweza kusustain, na ile tumeunda professionally bila kuweka siasa mingi. Siasa ndio ilitoka upande wa serikali, na hiyo siasa ndio tunajaribu nafikiri hili jopo inajaribu sasa kuikarabati na kuondoa.
Naam, kuondoa hizo siasa.
Kwa hivyo mimi nilikuwa mkweli na mimi bado ni mkweli,
Ulikuwa mkweli. Tukimalizia Bwana Sossion, eh?
na tunajua kwamba kwa mambo ya elimu hatuwezi fanya kisiasa, lazima tufanye professional, na kama tunabadilisha mtaala lazima tuweke wale wataalamu wa university ambao wamesomea utaalamu ya curriculum development, au wafanye research, watupatie tuone policy inakuwa namna gani, hii inafaa, malengo ya jamhuri ni gani.
Aha. Naam.
Kwa mfano malengo ya Kenya Kwanza ni kuleta industrialization, value addition. Kwa hivyo tutakuwa na aina ya elimu ya aina gani ile inazingatia sayansi na teknolojia, sababu badala ya kupingana kusema 844 ama gani, tunasema kwa sasa hata ukiona Nairobi na kila mahali miundo msingi inapanuka.
Aha. Tukisalia hapo bwana. Aha. Naam.
Kwa hivyo Kenya is leaping technologically. Kwa hivyo tunataka ile elimu ambayo inazingatia science, technology, engineering and mathematics.
Naam, hapo hapo kwa mtaala Bwana Sossion, eh?
Hiyo ndio tunataka, ndio tulete mabadiliko,
Tukisalia hapo kwa mtaala ili tuweze kumalizia.
na hiyo ni debate ingine tutaichukulia baadaye.
Naam, ndio maana ninasema tumuomboleze Magoha, tutarudi hapo kwa mtaala zaidi. Lakini swali la mwisho kabisa, mwenda zake alikuwa msukumaji wa mtaala huu wa umilisi CBC, ameondoka. Je, unaona ndio mwisho wa CBC ama utaendelea, maana msukumaji mwenyewe hayupo tena?
Zote hata sisi tutaondoka, lakini wale watabaki wataunda education system ile inataka.
Ehe.
Haimaanishi kwamba lazima turudi kwa 844 ama tuendelee na CBC vile ilikuwa. Lazima tuikarabati, tutengeneze education model ile mzuri ya Kenya ile inafaa. Hii sio siasa kwamba upande huu uanguke, upande huu ushinde.
Asante sana. Naam.
Kenya lazima ishinde, na tuwe na mtaala inayotupatia wanafunzi ambao wako na skills ya kuwa investors, industrialist, ya kuendesha mambo ya maviwanda, na pia tuwe na wanafunzi ambao wanaweza kutawala katika dunia kiteknolojia na kiuchumi.
Naam. Shukran sana Bwana Sossion. Mwisho kabisa, mwisho tukimalizia, mwisho kabisa kulikuwa na fununu kwamba ulikuwa utateuliwa kwenda kuwa afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuajiri na kuangalia maslahi ya walimu.
Hiyo ndio debate na lazima tuendelee na huo debate.
Tukimalizia, je, hilo ni ukweli ama liko namna gani?
Mimi sizungumzii fitina.
Ehe.
Tuzungumzie maneno ya ukweli.
Zilikuwa fitina hizo.
Sizungumzii fitina. Fitina ni fitina, na tunajua Kenya fitina ni mingi katika social media na kila mahali.
Naam.
Kama kuna kazi nitapata baadaye, hata kama ni ya kufagia choo, tumesema kazi ni kazi.
Ukipewa utachukua.
Kama ni ya kufagia ofisi, tumesema kazi ni kazi.
Ehe. Kwa hivyo ya TSC ukipewa utachukua.
Kama ni kuendesha kazi, tutaendesha kazi yote ambayo tutapewa.
Utaki kujibu swali, ukipatiwa TSC utachukua bwana?
Asante sana. Sasa unaingia kwa dunia ya fitina, tuachie hapo. Hiyo sasa unataka kuendesha fitina katika
Hii ilikuwa ni asante sana. Hii ilikuwa ni kuhakikisha kwamba pia Bwana Sossion twamweka vizuri, hata kama mwenda zake Magoha ameondoka, lakini wanaobaki wanafaa kufanya kazi, na baadhi ya sekta na asasi muhimu zaidi ni kama hii ya tume kuajiri na kuangalia maslahi ya walimu TSC, ikitajwa kwamba ilikuwa inafaa kupatiwa Bwana Sossion, lakini anasema hizo ni fitina. Jamani, kutoka kwangu sina la ziada. Mmekuwa ni mahojiano na Bwana Sossion kumwomboleza mwenda zake Magoha. Tutazidi kuzungumza na wadau mbalimbali kuona wanamkumbukia nini, mema aliyofanya. Wanasema mabaya hayasemwi, hata kama aliponyoka hapa na pale, mwenda zake hasengenywi. Asante kwako Fred.
Shukran sana Lofty Matambo.